Kumbuka wajumbe. Kumbe na nyie mliona eh? Mimi naona nikipita hapa watu jamani, yani cheko zimekuja mpaka hapa. Mimi mwenyewe yule baba alininyoosha yule. Yaani anaiona ni moja, alafu anakazana hesabu hiyo. Sasa mimi pale yani nilikuwa na yani jasho linaanza kunitokea humu. Unajua jasho ukiona linakutoka kwenye kwapa linatiririka, unafuta hivi ujue hali ni nzito. Sasa mimi naanza kuona kula zote zinaenda kwa Kenneth Ndolo, najiuliza how kwenye Instagram na followers milioni 2 jamani. Nikaona na karatasi moja alafu anakazana sema hiyo. Sasa niliposema ile moja, shughuli iliyofuata nitamueleza nini mke wangu Mama Elifina jamani. Nataka nimwanzie mbali, unajua baby akaniambia nimesha kuona live miradi hayo. CCM oye! Yeah, na mimi nasema wajumbe ndio wenye chama wanaelewa. Yeah, wanajua. Na ndio maana nilivyoona mmefanya vizuri kwenye kumchagua Mheshimiwa Peter Mavunde, nilijua mnajua. Unajua Mavunde kuanzia jina tu lile Mavunde gari kuchanya. Mawingu yuko juu. Yes. Na ndio maana hapa toka tumeanza kupata wabunge, huyu kijana ana nyota ya tofauti. Watu kabisa. Jamani, Mavunde oye! Kuna walokole hadi tulikuwa tukifika pale CDA unaanza kukemea. CDA ishindwe, CDA ishindwe, lakini huyu bwana amekaa miaka 5 CDA imeondoka. Sasa hivi mpaka Swaswa kule. Na nimeona madiwani wangu wa Swaswa, Gombo yuko pale, mzee wangu Mamba naye yule pale. Swaswa kule sasa hivi kuna taa. Ndio maana nimesema hata kama nyumba hamna umeme unaweza ukaenda kupembulia mchele kwenye taa barabarani, alafu ukarudi ndani. CCM oye! Sasa hayo mambo ya Mavunde hayo bwana. Sasa wewe unafikiri kafanya hayo miaka 5 tukumuongeza je? Sasa hivi na mheshimiwa rais wetu John Pombe Magufuli ambaye anazunguka tu. Mimi naona huyu anazunguka kwa sababu kwa vitu alivyovifanya tukimuongeza nchi inabadilika. Serious. Kuanzia hospitali sasa hivi ya maana kabisa. Ile Benjamin Mkapa ile iko kule, yani unaenda kutibiwa mpaka unatamania uumwe homa. Yani mimi napita pale hospitali na Benjamin Mkapa mpaka naomba nilazwe. Ni serious wewe. Hospitali inanukia kama uko hotelini. Mimi nasema hapa ni hospitali au niko Morena? Naomba hospitali afu ya serikali. Sio, nielewa? Safi sana, Magufuli oye. Lazima tumchague. Sasa mtu wa tatu bwana, ni very serious, huyu Daudi Mkandi. Unajua mheshimiwa huyu Daudi Mkandi mimi nimesoma naye shule moja. Alafu nimesoma na yeye hapo Jubilee, tuko form 5, yeye pamoja na mke wake. Neema yuko wapi? Mke wake yuko wapi jamani? Yuko nyumbani? Yuko safari. Yuko safari. Wote nimesoma nao shule moja. Na Daudi Mkandi kwanza tunasoma pale alikuwa monitor. Na mimi nikasema sasa yeye alikuwa mrefu mrefu hivi, yuko vizuri. Alikuwa na akili. Unajua sisi wengine ndio wale ambao mwalimu akija kugawa makaratasi akisema naanza na waliopata marks za chini, watu wote wanakugeukia wewe. Sasa yeye alikuwa chini ya simu jamaa, eh? Alikuwa anafanya vizuri. Siku moja wakati wa mtihani wa chemistry nikamwambia Daudi Mkandi, hebu naomba tusaidie, maana yeye mitihani yote anapata 90, 70. Sisi tulikuwa kwenye 5 ngapi? Yani yeye ile 90 70. Nikamwambia mimi naomba kwenye somo la chemistry 2 pale Jubilee, nikamwambia chemistry 2 mtihani wa Jumatatu, naomba Daudi Mkandi uwe binadamu utusaidie na sisi ambao tuna akili za kuongezea. Sasa akasema sawa. Akasema bana, sasa tukubaliane kwenye mtihani, kwenye multiple choice yale maswali ya kwanza, unajua ile niandika swali alafu unachagua kati ya A, B, C. Akasema kama jibu ni A nitakohoa mara moja. Ukisikia nimekohoa unajua ni A. Utaona mtu anapanga, eh? Akasema kama jibu ni B nitakohoa mara mbili. Ukisikia najua ni B. Sasa bwana, unajua sisi watu ambao tulikuwa hatuna akili tulikuwa very stable. Kwa hiyo nikasema mimi sihangaiki kusoma, ila muda wote nachukua njiti nasafisha masikio ili kikohozi cha mwenye akili niende nacho sambamba. Sasa ile Ijumaa ikaenda, Jumapili Mungu sio Asumani, Bwana Daudi akaumwa sasa kikohozi cha ukweli. Yaani kila kika sasa akakumbuka, sasa kina pilipili Waambie nitawasaidia kwenye kikohozi. Tunafanyaje? Anakuja ananikuta mimi nimeenda disco. Mimi najirusha, najua kesho mtihani napiga kwa sababu natumia kikohozi cha Genius. Siku hiyo nikachelewa hadi darasani, nakuja naingia hivi namkuta keshafika. Mimi nilikuwa nakaa back benchers. Unajua huyu alikuwa na watu wenye akili wanakaga mbele. Unajua watu wenye akili akiwa anafanya mtihani ile kwa mbili imeisha, kwa tatu imeisha, wewe leo hata hivyo ishaisha. Anakaa mbele, akanigeukia nyuma akaniambia, nikamwambia hivyo hivyo ndio tulivyokubaliana. Sikuelewa na maana gani. Sasa kumbe yeye anazidi kujizuia. Mwalimu kaja na mitihani, kafika hadi pale, kasimama. Mimi namuona huyu bwana anaendelea kujinanili hivi, kumbe kikohozi kinakuja. Akakohoa. Mitihani hatujagaiwa, ila mimi nikasema swali la kwanza jibu ni A. Hata kama sina mtihani, swali la kwanza jibu ni A. Nilipochukua nikajaza A. Alafu nikawa stable nasikiliza, nikasikia nikajua B, tunaenda swali la tatu nikasikia nikajua C, nikasema nikajua A. Sasa swali lilofuata kikohozi hakijaelewa kama tumekubaliana. Ikikashuka kama maporomoko. Wakati wa mimi unajua hadi nimesimama hivi na nasikiliza nikasikia mimi niko A. Na mimi nimekaza na A B C D E F G, anakuja kumaliza niko Q. Sasa nikasema nisiandike, lakini ndio kikohozi cha mwenye akili. CCM oye! Sasa Daudi Mkandi kwanza ana heshima, ni mtu ambaye anasikiliza kila mtu na ni mtu ambaye unaweza ukamfikia kwa urahisi na ana upendo na bado ana nguvu.
Kweli kabisa, kweli kabisa.
Mimi nasema huyu ndio diwani wetu na ameshapita na tumchague. Na Mavunde pia, huyu ndio mbunge wetu, tumpe nafasi, bado ana nguvu.
Asante.
Na Mheshimiwa Magufuli oye!
Oye.
Wajumbe tuko pamoja.